Yesu anasema imani pasipo matendo imekufa.
Jesus says, faith without work, it has died.
Tunapoomba
When you pray,
kama hakuna matendo hatuwezi.
if there is no action, we cannot.
Na ndio maana kuna watu ambao wanaomba tu maombi ya kawaida, lakini wanapoomba ndani yake hakuna ufunuo.
And that's why there are people, they are praying normally. But as they pray, inside there is no revelation.
Na wakati mwingine ufunuo ndio njia.
And other time, revelation is the way.
Ufunuo ni njia ya kulitoa kanisa.
Revelation is the way of removing a church.
Biblia inasema naye hulituma neno na lile neno watoa katika maangamizi.
The Bible says, and sends the word, and the word removes from destructions.
Kama hakuna ufunuo, kanisa haliwezi kwenda hatua.
If there's no revelation, the church cannot go forward.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Word.
Kama leo unaweza kufika kwa mtumishi wa Mungu, umefika kanisani, umesali tu kawaida,
If they can reach the man of God, you have reached the church. You have prayed normally
na mtumishi umefungwa na madeni, umefungwa na hakuna ufunuo wote wa kukutoa.
and blocked debts. The key of removing you from there.
Wakati watu wamefika mwisho,
The time people reach the last point, told Moses, ask God,
walimwambia Musa, muulize Mungu, je, tukate tamaa?
can we give up?
Maana tumeomba na kuomba, lakini mbona Farao ametushikilia?
Because we have prayed and prayed. But why Pharaoh have afflicted us?
Musa akaenda akamuuliza Mungu, nifanye nini ili niweze kuwatoa hao watu?
Moses went and asked before God, what shall I do for I to redeem these people?
Mungu akamwambia Musa, awamu hii ni kuua, na ili uwaue hao maadui zenu, itisha mkutano, waambie watu wote wanaenda kutoa kondoo,
God told Moses, this time is to murder. And for you to murder the enemies, call the meeting. Tell all people they are going to give the sheep,
na huyu kondoo tutachinja,
and will slaughter this sheep,
na kila mtu atachukua damu
and everybody will take the blood and go and either do.
na ataenda apake kwenye mlango. Baada ya kupaka hivyo, utaita malaika wa vifo,
After doing so, he'll call the death angels
atakuwa anaua mtoto wa kwanza tu.
will be murdering only the firstborns.
Huyu hataki mtoto wa pili, mtoto wa kwanza.
Does not need the second one. The firstborns.
Lakini akiingia kwa nyumba yako, akikuta hiyo damu, anaacha.
But when enters to your house, finds the blood, will live.
Tunaposema ya kwamba tunakwenda kuomba kwa ajili ya nyota,
As we say that, we are going to pray for the stars.
na nimekuagiza mishumaa, hiyo ni kitendo kama sehemu ya mawasiliano, kama sehemu ya hatua kwa ajili ya kurejesha vilivyoibiwa.
And I've started with the lamps. That is the action of communication. Step for restoring the stolen.
Kwa sababu tusipoomba kwa matendo, hiyo imani imekufa.
Because if I pray for actions, the faith have died.
Tukiomba tu lakini hakuna matendo, hiyo imani imekufa.
If you pray with no actions, the faith have died.
Sijui kama umenielewa vizuri.
I don't have understood well.
Naongea na mtu mmoja.
Am I speaking to someone?
Kwa maana hiyo sasa, imani pasipo matendo imekufa.
For though faith without work, it has died.
Tunapoenda kuwasha taa, nyota yangu inaenda kuwaka.
As we are going to light the lamp, my star is going to light.
Kama vile taa inavyowaka, nyota yako inaenda kuwaka.
Like this is lighting, your star is going to light.
Halo?
Hello?
Na mafunuo mara nyingi
And revelation mostly,
wanapinga watu wasio na mafunuo.
people with no revelation goes against.
Lakini pia mafunuo hayo wakati mwingine unapimwa na neno la Mungu.
But also the same revelation, other times are measured through the word of God.
Amen.
Amen.
Nataka tusome kitabu kile cha Isaya 56
One look at the book of Isaiah 56, verse number 10 up to 12.
mstari wa 10, 11 na 12. Bwana apewe sifa.
Praise the Lord.
Wangapi wamenielewa vizuri?
How many of you have understood well?